Mkutano huu utakujia mubashara kupitia Hope Channel Tanzania, Morning Star Radio, YouTube katika Hope Channel Tanzania, program tumishi ya TAMC, Tune In pamoja na mitandao mingine ya kijamii.
Ifuatayo ni mikakati ya ufaulu na kuinua kiwango cha elimu shule ya msingi Kazunzu mwaka 2018 kwa wanafunzi darasa la saba, darasa la nne na madarasa mengine kwa ujumla. Mkakati namba 1, uongozi imara. Nimeweka malengo ya kuhakikisha kwamba walimu wangu, cha kwanza kabisa walimu wakuu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tuna tendency ya kuwagawa walimu katika makundi. Kuna kundi la mwalimu mkuu na kundi jingine, kuna wale walimu nakuta amekaa shuleni muda mrefu, sasa naye anakuwa na uongozi wake. Sasa mimi kile kitu nimehakikisha kwamba hakitakuwepo kwenye shule yangu. Nitaenda haraka. Cha pili, mimi mwenyewe nimedhamiria kutoka moyoni mwangu, nitajitolea, nitafanya kazi mimi kama mimi. Na shuleni kwangu nimewaambia walimu wote, mimi kuwa mwalimu mkuu nasimama kama kiranja. Kuna baadhi ya walimu wanaweza wakawa wananizidi umri, wananizidi uwezo, wananizidi kila kitu, lakini mimi nitasimama pale kama kiranja kuelekeza na wao nisikie wanasema nini. Namba 3, kauli za kukatisha tamaa. Kuna baadhi ya walimu wakuu sisi mashuleni, sisi ndo waamuzi wakuu. Kila kitu mwalimu mkuu ndo anaamua. Swala la IK ni yeye, swala la walimu sijui wakafanya kazi fulani ni yeye, kila kitu ni yeye. Sasa mimi swala kama lile nimeliondoa. Kingine, vipindi. Tunapogawa vipindi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kuna tendency mashuleni, kuna baadhi ya walimu wanagawana vipindi kwa mazoea kwamba mwalimu fulani ndo anayefundisha darasa husika. Na walimu huwa tuna tabia kwamba kama kitu sikijui siwezi kwenda kuuliza kwa mtu mwingine. Sasa sisi huwa tuna ile tabia kwamba mimi kitu nachokifahamu ninaamini nafahamu sana kuliko wenzangu. Sasa sisi kile tumeshakiondoa. Kama mimi kitu sijui, naenda kwa mwalimu nauliza, anakifanyia kazi yeye kama yeye. Mkakati namba 2, KK 3. Kuanzia darasa la pili hadi darasa la saba, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hata leo hii ukija shuleni kwangu, naomba ukikuta kuanzia darasa la pili hadi darasa la saba hakuna mtoto asiyejua kusoma na kuandika, walimu mkuu ni nyang'anye. Na nimeweka mikakati katika shule yangu, wanafunzi wote kuanzia darasa la saba hadi darasa la pili wanaweza kusoma na kuandika tena kwa ufasaha. Namba 3, jamii. Walimu wakuu tumekuwa na tendency ya kulalamikia jamii. Sawa, najua jamii zina migogoro, zinasababisha vitu vingi, na chanzo kabisa kwenye jamii, hakuna jamii kwamba inayosema wanachukia elimu, ni wachache sana. Shida ni viongozi, diwani eneo husika, mtendaji wa kata, mwenyekiti wa kijiji, mtendaji wa kijiji, wanataka kuwa watemi maeneo husika, kwamba akisema yeye hilo ndo linafuatwa. Sasa mimi kama mimi, jamii yangu ya Kazunzu nimehakikisha jamii nzima inayonizunguka pamoja na kamati ya shule tumekuwa karibu sana na walimu wote ili kuhakikisha taaluma inapanda muda wote. Na tumeweka vikao kila baada ya miezi mitatu, tunakaa kamati ya shule na wazazi kujadili mambo yafuatayo. Moja, tutajadili utoro wa wanafunzi. Mbili, taaluma ya shule. Tatu, nidhamu kwa walimu. Tunapozungumzia nidhamu kwa walimu ni kwa wote. Yawezekana mimi nikawa nimeenda tofauti nao wanavyohitaji. Kuna mikakati labda tumeweka kwamba mwaka huu inabidi toke lengo fulani tufikie lengo fulani. Mwalimu mkuu nikawapeleka ndivyo sivyo. Tunakaa kikao kama kikao cha maadili kunionya kama nimeenda tofauti. Kingine, maendeleo ya shule nimewafanya wajue kwamba ile ni mali yao wao kama wao. Na tatu, kuna baadhi ya michango. Mimi nilikaa na jamii ya Kazunzu nikawaeleza, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Kazunzu ni kitongoji sio kijiji. Maanake kijiji chetu ni Nyambeba. Wale wana kitongoji niliwaeleza nikawaambia kwamba sisi tunapoenda kufanya vizuri ni manufaa yetu sisi wenyewe. Na uzuri walijionea mwaka 2016.
Mwaka 2016 shule ilivyofanya vizuri, mbunge alikuja kutupongeza. Alipokuja kupongeza, alitoa zawadi kama motisha kwa mwanafunzi. Kila mwanafunzi darasa la saba aliyekuwa amemaliza darasa la saba shuleni alipewa 50,000. Ile ndo nikaamka kama chachu, nikawaambia hii ni utangulizi. Tunaomba mwakani tufanye vizuri zaidi. Na mwaka 2017 kwetu tulifanya vizuri. Waziri wa elimu alifika, mbunge pia alifika. Kweli na wao wakapewa shilingi 50,000. Tulivyotoka niliingia darasa la saba ambao ni darasa la sita ambao ni la saba sasa, nikawaambia wenzenu mmeona. Mwaka jana mgeni rasmi alikuwa ni mbunge, mwaka huu ni waziri wa elimu. Tunataka mwaka kesho awe waziri mkuu. Walisema mwalimu, tuko tayari kufanya kazi, na walimu wanafanya kazi vizuri. Namba 4, chakula. Nimehakikisha walimu wangu wote wanapata chakula shuleni. Hili naweza nikalifafanua. Nilikaa na kamati ya shule tukaweka mikakati. Kuna baadhi ya masomo, mfano masomo ya hisabati, yanahitaji marudio ya mara kwa mara. Wazazi kama wazazi ni wakalisha wa darasa husika, nikawaeleza kwamba watoto ili wafaulu wanahitaji hiki na hiki. Tukaweka mikakati. Nimehakikisha walimu wote wanapata chakula shuleni ili kuboresha zaidi ufundishaji. Na nimechukua kiasi changu cha posho ya madaraka shilingi 75,000 kila mwezi naweka kwenye chakula. Kila mwezi. Swala la ufaulu linahitaji kutoka jasho. Hakuna mtu anayepata mafanikio kirahisi rahisi. Mimi raha ya mafanikio nimeshaigusa. Ninajua umuhimu wa kufaulu. Mimi sioni haja kutoa shilingi 75,000 kwenye posho yangu ya madaraka, ingali hali najua mwezi wa 12 au mwezi wa 9 darasa la saba wakimaliza, kwa vyovyote vile nikifanya vizuri kuna zaidi ya hiyo fedha. Hilo na uhakika nalo. Sasa hilo na uhakika nalo 100%. Swala jingine ni majaribio. Tumejiwekea mikakati na utaratibu, kila Jumamosi tunafanya majaribio ya masomo matano, darasa la saba na darasa la 4, yaani hisabati, Kiswahili, sayansi, Kiingereza na maarifa ya jamii. Hili linachangiwa na jamii wenyewe. Kila mzazi aliye na mwanafunzi kwenye darasa husika anachangia shilingi 1,000. Najua tunaenda tofauti na kinyume cha maagizo, lakini wao kama wao, nilikaa nikawaambia hii ni kwa ajili yetu sisi wenyewe. Kama tunataka mafanikio lazima tuteseke. Shilingi 1,000 wazazi wenyewe wanachangia. Anachangia shilingi 1,000, na kila Jumamosi tunafanya majaribio ya masomo matano. Na hii tunaifanya Jumamosi kwa sababu ya kitu kimoja. Tunaepuka kuingilia utaratibu wa ratiba ya shule kila siku Jumatatu hadi Ijumaa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hata Jumamosi ya kesho kutwa ukija shuleni utakuta wana majaribio. Swala jingine, motisha kwa walimu. Nimeweka utaratibu kutoa zawadi kwa mwalimu anayejituma kufundisha vizuri kwa kuzingatia vipengele vifuatavyo: zana, mazoezi, usahihi wa majaribio. Pia fedha ile tumekuwa tukitoa shilingi 15,000. Shilingi 15,000. Shilingi 15,000. Hii imekuwa ikifadhiliwa. Nilikaa kikao na wazee maarufu vijijini, nikawaita nikawaambia, walimu tunashinda shuleni Jumamosi na Jumapili tunafanya kazi. Mwalimu anayefanya vizuri kila mwezi inabidi tumpe motisha. Nashukuru Mheshimiwa Diwani aliliunga mkono. Aliahidi akasema kwa miezi yote mitano ya mwanzo atakayekuwa anakuwa mfanyakazi bora nitampa elfu kumi na ngapi? 15. Na mimi nikasema nitaongezapo shilingi 5,000. Ina maana kila mwalimu tunampa zawadi ya shilingi 20,000 kila mwezi huu. Majaribio ya mwisho wa mwezi kwa madarasa ya mitihani, maana darasa la saba na darasa la 4. Kwa hiyo mitihani ile tumekuwa tukiifanya kila mwishoni mwa mwezi. Tukifanya mwishoni mwa mwezi, kila Jumamosi tunafanya majaribio, ina maana mfanyakazi bora tunampata mwisho wa mwezi. Na hii tulikaa na kamati ya taaluma shuleni, na miongoni mwa kamati ya taaluma kuna mjumbe mmoja wa kamati ya shule tulimweka kama mshauri atakayepeleka ujumbe katika jamii. Hahusiki kuingia mle, lakini mimi nilimweka kwamba tutakachokijadili akawaambie jamii kama jamii. Hili Tumekusudia malengo sasa tuliyojiwekea mwaka huu. Mwaka jana na mwaka juzi tumekuwa kwanza kiwilaya. Tumerudia nafasi ya 3 kimkoa. Mwaka juzi tukawa 28 kitaifa, mwaka huu tukawa 25 kitaifa, lakini kwa shule za serikali wa kwanza. Malengo ya mwaka huu sio ya kwangu mimi hapa, ni jumla walimu wote. Naposimama hapa nawakilisha shule ya msingi Kazunzu. Ninaahidi mbele yako afisa elimu wa mkoa na mkuu wa mkoa, mwaka huu labda niugue, nitakuwa wa kwanza kiwilaya, nitakuwa wa kwanza kimkoa na 10 bora kitaifa. Nataka niwe wa 5 tu, sitaki nafasi ya kwanza. Hayo ndo malengo tuliyojiwekea. Hayo ndo malengo tuliyojiwekea. Baada ya hayo nimesummarize na nimeenda haraka. Asante kwa kunisikia.
Mimi nataka kukwambiaje? Milioni 1 kesho asubuhi nakupa keshi. Wala sio ya kusema eti oh sijui kamtafutie andika dokezo, si hapana, nakupa kesho asubuhi saa 2. Lakini kwa ahadi yako hiyo ya kuniambia unaingia 5 bora kitaifa, mimi nataka kuambia matokeo yakitoka tu uko 5 bora kitaifa, una milioni yako 5 keshi. Haiwezekani huyu Kazunzu kwenye kitongoji Buchosa halmashauri mpya, unapata mtu makini anaelezea mikakati kama vile, na sio anaelezea tu, ushahidi upo. Dada yangu Profesa Ndalichako mwaka jana akanipigia simu, bwana nataka kwenda kuona hiyo Kazunzu. Na walimu, mimi nataka kusema huyu ameprove kwamba changamoto mlizonazo wote, kwani Kazunzu hazipo? Zipo. Lakini huyu hajanasa kwenye matope ya malalamiko na masikitiko na kujinyong'onyeza. Yeye alichoamua, hali halisi tulionayo ndio hii. Hivi sasa tufanyeje? Tukae tunalalama, tunalia, tunashika vichwa, au tutafute sehemu ya kujitambulisha? Nilitaka kumpeleka halmashauri, lakini nimeamua kumwacha kwenye kata ili aendelee, nimuone uwezo wake. Hata yule atakayebaki pale shuleni ataweza kumsaidia afaulishe. Manake tunataka tuone uwezo wake, manake uwezo wake haubaki kwenye yeye tu kusukuma. Uwezo vile vile ametupa hapa hadithi, lazima uwe kwenye kujenga uwezo na kusimamia wengine. Naomba tuelewane, na ndio maana namtaka. Na mimi nasemaje, ukibaki kwenye kata pale, mimi nakuahidi we niombee tu nibaki huu kuwa mkoa mpaka matokeo ya darasa 7 yatoke. Nenda kasimamie kale kakata Kazunzu ikiwemo na shule zingine, tuone una muda, sio tu ya Kazunzu, una muda hata wa kusaidia wale wengine wenzako pale. Na mimi nataka kusema hakuna mtu atafanya kazi awamu hii ya 5 tukashindwa kutambua juhudi zake.
BMG pamoja daima.